Peskov anasema Marekani imehusika na shambulio la ndege isiyo na rubani dhidi ya Kremlin. Msemaji wa ofisi ya rais wa Russia ameituhumu Marekani kuwa ndiyo iliyopanga shambulio la ndege isiyo na rubani dhidi ya ikulu ya rais wa Russia, Kremlin. Dmitry Peskov amesema kwamba Marekani, ambayo inaiainishia Ukraine maeneo ya kulenga shabaha, ndiyo iliyohusika na shambulio la ndege isiyo na rubani dhidi ya Kremlin, na kuongeza kuwa juhudi za Washington na Kiev za kukana kuhusika na shambulio hilo ni za kipuuzi. Akiashiria kwamba shambulio la ndege isizo na rubani dhidi ya Kremlin inachunguzwa kikamilifu na idara husika, Peskov amesisitiza Marekani imehusika na shambulio la Kremlin na lazima ielewe kwamba ushiriki wa moja kwa moja katika vita hivyo ni hatari. Awali Kremlin ilionya kwamba Russia ina haki ya kulipiza kisasi na kwamba inalitambua shambulio hilo kama shambulio la kigaidi. Imeelezwa kuwa Rais Putin hakuwa katika ikulu ya Kremlin wakati wa hujuma hiyo na kwamba siku ya Jumatano alikuwa akifanya kazi katika makazi yake ya Novoyo Ogaryovo nje ya Moscow. Video iliyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii ya Russia, ikiwa ni pamoja na mtandao wa kijamii wa Telegram wa chombo cha habari cha kijeshi Zvezda, ilionyesha moshi mweupe wa jumba kuu la Kremlin baada ya tukio hilo. Baada ya hujuma hiyo, Dmitry Medvedev, naibu wa mkuu wa baraza la usalama la Russia, alitoa wito wa kuuawa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Dmitry Medvedev ameandika kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Telegram kwamba shambulio hilo ni la kigaidi na halikuibakishia Moscow chaguo jingine isipokuwa kumuondoa katika uso wa dunia Zelensky na wenzake. Amesisitiza kuwa hakuna haja ya Zelensky kutia saini hati ya kujisalimisha bila masharti kwa sababu Hitler pia hakutia saini hati kama hiyo, na kwamba muda wote ziko njia mbadala za kuwaondoa duniani watu kama Hitler. Wakati hayo yakishika kasi kwingineko, ni kwambie hivi, Russia inasema imani ya walimwengu kwa Umoja wa Mataifa inaendelea kutoweka. Balozi na mwakilishi wa kudumu wa Russia katika Umoja wa Mataifa amesema anasikitishwa na kutozingatiwa ukosoaji unaofanywa kwa utendaji wa taasisi hiyo kuu ya kimataifa, na akasisitiza kwamba imani ya walimwengu kwa Umoja wa Mataifa inaelekea kutoweka. Shirika la habari la TASS limeripoti kwamba balozi wa Russia na mwakilishi wa kudumu wa nchi hiyo katika Umoja wa Mataifa Vasil Nebenzia ameeleza hayo katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na kujadili matatizo yanayoathiri ujengaji imani katika masuala ya kimataifa, na akasema hivi karibuni tumeshuhudia kupungua imani juu ya umoja huu. Nebenzia ameendelea kueleza kwamba Umoja wa Mataifa una wajibu wa kufuatilia maslahi ya nchi zote wanachama na kwa mfano wa uaminifu na kutopendelea upande wowote, na akasisitiza kuwa kuna ulazima kuwa wafanyakazi wote katika taasisi hiyo ya kimataifa kufanya kazi zao kulingana na ibara ya 100 ya hati ya Umoja wa Mataifa. Mwanadiplomasia huyo wa Russia amegusia ukosoaji wa hivi karibuni kwa utendaji wa Umoja wa Mataifa na udharura wa kutozingatiwa maoni hayo, na akasema mitizamo hasi haipaswi kutafsiriwa kuwa ni jaribio la kuchafua itibari ya Umoja wa Mataifa, kwa sababu mara nyingi ukosoaji huo hudhihirisha jinsi nchi na watu walivyopoteza matumaini kwa umoja huo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya Ukraine vimeidungua ndege yake isiyokuwa na rubani ambayo ilisema kuwa ilikuwa imepoteza udhibiti juu ya eneo la katikati mwa mji mkuu wa Kiev. Kulikuwa na milipuko ya dakika 15 hadi 20 siku ya Alhamisi jioni, huku mifumo ya ulinzi ya anga ikijaribu kuidungua katika eneo lilipo karibu na ofisi ya rais. Mkuu wa wafanyakazi wa ofisi ya rais nchini Ukraine, Andriy Yermak, awali alisema kuwa ilikuwa ni drone ya adui ambayo ilidunguliwa, lakini jeshi baadaye lilikiri kuwa ilikuwa ni drone ya Ukraine na iliangamizwa ili kuepuka hali zisizohitajika. Katika taarifa yake ilisema Bayraktar TB2 UAV, chombo cha anga kinachojiongoza, kilikuwa kimepoteza udhibiti majira ya saa 2 usiku kwa saa za eneo hilo katika jimbo la Kiev wakati wa safari iliyopangwa. Iliongeza kuwa walichukua uamuzi wa kuidungua kwani uwepo wa mtambo huo kwenye anga la mji mkuu bila udhibiti inaweza kusababisha athari zisizohitajika. Hapakuwa na wahanga au majeruhi kutokana na kuanguka kwa droni hiyo, ilisema taarifa hiyo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Lakini Russia wanasema nini mara baada ya kutokea mlipuko huo katika anga la Ukraine karibu na ikulu ya Rais Volodymyr Zelensky? Maswali bado yamebaki hapo, labda tuone kauli gani ambayo wataitoa. Lakini kwingineko ni kwamba mabomu ya kivita ya Urusi ya Lancet yamewaangamiza wanajeshi wawili wa Uingereza waliokuwa wakihudumu na vikosi vya Ukraine. Alexander Gadurev, msemaji wa kundi la vita Mashariki, amesema. Anasema mabomu ya kuzurura ya Lancet yaliharibu houza ya adui iliyotengenezwa Uingereza ya L119 katika eneo la Shevchenko. Alisema silaha hizo pia zilitumika kuharibu ndege sawa ya Uingereza na mfumo wa kupambana na ndege wa BUK-M1 unaotumiwa na Ukraine karibu na Maksimovka.
Mabomu ya Krasnopol yenye usahihi wa hali ya juu yaliharibu baadhi ya silaha za Ukraine karibu na makazi ya Male Sherchebak. Alisema mifumo ya ulinzi wa anga ya Tor na Strela-10 zilidungua pia ndege tatu zisizo na rubani zenye mrengo wa kudumu. Wafanyakazi wa mfumo wa ulinzi wa anga wa Osam-AKM waliangusha ndege isiyo na rubani ya Furia. Wakati hayo yakishika kasi kwingineko ni kwamba vikosi vya Urusi vimechukua kundi la upelelezi la Ukraine linaloundwa na wanajeshi wanne kusini mwa mkoa wa Donetsk. Alexandra Godrev, msemaji wa kundi la vita mashariki, amesema vitengo vya mbele vya kundi la vita mashariki viligundua kundi la upelelezi la adui likihamia kusini mwa makazi ya Novomikhailovka. Kundi hilo liliondolewa kwa msaada wa mizinga na wanamgambo wanne wameangamizwa. Godyrev pia alisema kuwa mitambo mbalimbali ikiwemo silaha za kujiendesha zenyewe za Tulpan ziliharibu eneo la kijeshi la Ukraine huko Velikaya Novoselka. Wanamgambo 7 walitolewa nje. Huko Ugledar, milio ya risasi iliharibu gari la kivita la adui likiwa na wanamgambo watano na roketi ya kuzuia silaha ikaharibu tanki la adui. Msemaji huyu alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.